Ni ripoti kutoka Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC inayoangazia uadilifu na udhibiti wa ufisadi nchini. Ripoti hiyo ikionyesha kuwa kumeshuhudiwa ongezeko la pesa zinazotolewa kama hongo kutoka kiwango cha shilingi 3,833 mwaka wa 2018 hadi shilingi 5,889 mwaka uliopita wa 2021. Ongezeko hilo pia lilishuhudiwa kwa wale wanaombwa kutoa hongo hadi mara 1.6 kutoka kiwango cha 1.3. Wizara ya Afya nchini inaongoza katika ufisadi wa asilimia 18.8 ikifuatiwa na machifu au viongozi wa kijiji kwa asilimia 14.3, huku idara ya usajili wa watu ikirekodi asilimia 12.9 na idara ya usajili wa uraia ikirekodi asilimia 10.3 ya visa vya ufisadi. Ripoti hiyo inadadisi kuwa nusu ya Wakenya kwa asilimia 51.3 hawana nia ya kusaidia vita dhidi ya ufisadi. Hali hii imeonekana kuimarika ikilinganishwa na mwaka wa 2018 ambapo idadi hiyo iligonga asilimia 67 na asilimia 61.7 mwaka wa 2017. Ripoti hiyo inadai kuwa Wakenya wengi wanaogopa kutoa sauti, kuripoti visa vya ufisadi kwa hofu ya kubaguliwa au hata kudhulumiwa wanapotoa ripoti. Wakenya 6 kati ya 10 wanaogopa kupiga ripoti, huku kucheleweshwa kwa huduma mbalimbali kukiwafanya Wakenya asilimia 44.5 wajihusishe na ufisadi. Wengine asilimia 41.4 walilipa hongo, kwani ndiyo njia pekee waliokuwa nayo ili wapate huduma hiyo. Utafiti huu uliohusisha majumba 5847 kutoka kaunti zote 47 unaiweka kaunti ya Narok kifua mbele, ikisemekana uwezekano wa kulipa hongo uko juu zaidi kwa asilimia 31.7 ikilinganishwa na kaunti zinginezo. Elgeyo Marakwet inafuata kwa asilimia 31.3, Nakuru kwa asilimia 29.3 na kaunti ya Kisii kwa asilimia 28.5. Utoaji hongo ulishuhudiwa kwa wingi katika kaunti ya Mandera kwa kiwango cha asilimia 34.4 ikifuatiwa na Narok kwa asilimia 30.1, Nakuru 26.7 na kisha Elgeyo Marakwet ikiwa na asilimia 25.8. Marsabit kwa asilimia 1.1, Tharaka Nithi kwa asilimia 4.8, Embu kwa asilimia 6.6 na Nyeri kwa asilimia 7.3 zilishuhudia idadi ndogo ya visa vya ufisadi. Ripoti hiyo inadai kuwa waliotafuta huduma kaunti ya Narok walilazimika kutoa hongo kubwa zaidi kiasi cha shilingi 42,652 ikifuatia na kaunti za Mombasa, Mandera na Nyandarua. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.